Yes, of course. Last time tulikuwa na Clam TZ kwenye question and answer kutoka Jumo Online TV, na leo niko na Chatu Mandota, moja kati ya mwigizaji mkubwa sana wa comedy Bongo TZ Tanzania. Ni aje mzee?
Fresh, niambie kwema.
Shwari kama kama. Hivi kwa nini macomedian mnakuwa na mambo ya ajabu? Last time alikuja hapa Clam TZ na alikuwa amepaka wanja na lipstick. Wewe naona leo umetuingilia na mwamvuli.
Mwanangu, maisha yanavyovuruga, yani hatuelewi, tunanyoshwa kweli. Mimi hapa naona muda wote mvua inanyeshea. Sasa wewe una roho hivi? Mvua mwanangu, muda wote unaona mvua.
Tumenyoshwa na nini yani?
Maisha, yani yeah.
Maisha. Yes, leo katika question and answer tunaenda direct kabisa kwenye swali la kwanza. Mmoja kati ya comedian ambaye last time alitoka hapa, lazima nimzungumzie, Clam TZ, alisema kuna watu ambao wamemuinspire na kuna watu ambao wamemsaidia katika hustling zake. Nikikumbuka nyuma nyuma kidogo nini, na wewe ni mmoja kati ya watu ambaye ulikuwa ukimsaidia Clam TZ lakini hakukutaja. Wewe unahisi kwa nini?
Ah, okay, unajua siku zote mtu anapokutaja anakuwa kama anakusogeza hivi, yani design sema anakupa kiki. So nahisi labda anahisi mimi na kiki ndogo, so akaogopa akinitaja ataniboost zaidi. Unajua wakati mimi nikimtaja yeye nitamboost mara mbili zaidi ya yeye wakati mimi anapofanya ambapo amekataa kunitaja. Lakini naweza nikasema kitu kimoja, mtu ukimsaidia sio lazima umsemeseme kwa watu, sio fulani anisaidia au fulani nimemsaidia na kwa sio poa, unajua. Sababu sisi wenyewe vile tumesaidiwa na watu wengi, lakini hatujasema watu nani wametusaidia, lakini ni siri yetu sisi kama sisi. Unajua, kwa na yeye labda ameogopa kunimention, ila watu ambao wamemwahi kuwataja ana maana yake kwa nini kawataja wale watu. Unajua hivyo sasa sijajua lakini kwa nini amekataa kunitaja, lakini anajua na mchango gani kwake.
Ulishawahi kumvimbia hata siku moja ukasema sasa Clam TZ mimi nakuvimbia kama Chatu Mandota?
Unajua mimi ni mvimbaji mstaafu. Nimevimba we, nimevimba mpaka nikapasuka. Sasa hivi ni mvimbaji mstaafu. Kwa nimeacha wao sasa wavimbe. Unaona ni vyeo vile nimegawa kwa sababu kuna waziri mkuu wa kuvimba, kuna makamo, kuna rais. Mimi mvimbaji mstaafu yani kwa sababu nikisema hivyo unaelewa, yani cheo changu kikubwa kama tuseme baba wa taifa wa South, wa TZ, wa sehemu nyingine nyingine ndio mimi sasa, kwamba uvimbaji wangu yani hamna mtu anaweza akafikia. So nimestaafu.
E bana, niko na mvimbaji mkuu kabisa, mvimbaji mstaafu Chatu Mandota. Hilo ilikuwa ni swala la kwanza, na swala la pili, unahisi Chatu Mandota kwa nini Hamisa Mobetto kakublock?
Hamisa ameniblock kwa sababu issue moja nilomfanyia, nilimtania unajua. Alafu hapendi utani. Lakini nilimtania kwa sababu hata mimi huwa sipendi kuwatania kwa sababu Hamisa ni shemeji yangu. Alikuwa shemeji yangu.
Alikuwa shemeji yako kwa nani?
Alikuwa shemeji yangu. Kwa bro Chibu Dangote Diamond Platnumz, yeah.
Chibu Dangote.
Sasa
Are you sure wameachana kabisa? Wewe unajuaje kama wameachana?
hizo za nyuma ya kapeti sitaki kuzichimba sana kwa sababu hazinisaidii chochote, waachane wasiachane, wao wanajua wenyewe. Unajua kuku na kifaranga. So ndio maana nasema alikuwa shemeji yangu, nikasema ni shemeji yangu. Kwa vyote ni bila mata sawa sawa.
Okay, I see.
Kwa hiyo watachagua wenyewe kipi sahihi, kama alikuwa au ni bado ni shemeji yangu. So issue yake alipokuja kusema anamloga kaka, ikatapakaa sana ile issue. Mimi nikataka kupenyeza lakini nikaona ngoja niachane nayo nikaushe. Kuna watu wakanifuata kama watatu hivi. Kwani usipite nayo? Kwani usipite nayo? Kwa sababu unajua kitu kikiwa trending na comedy ukifanya kinakupa power fulani, kinakuongezea followers, kinakupa boost, unakuwa watu wanakuongea. Nikagoma, nikalipwa, nilipewa mtonyo mrefu sana. Kuna mtu alikuja kusa na hela zake. Unajua kuna watu wana hela afu wanasichezea, hawajui nini cha kufanya.
Yeah, of course.
Akaniambia Chatu, matangazo na post shilingi ngapi kwa siku, wiki na mwezi? Nikampa zile bei. Akasema mimi kuna kazi nataka nikupe. Nitakulipa kwa mwezi. Ila nitakulipa yani kwamba nitakupa hiyo hela kwa mwezi lakini nitakuongezea na nusu ya ile. Ushanifahamu? Akanipa ule mtonyo. Na kweli hela ilikuwa nyingi, alafu nilikuwa na kipengele kigumu. Nikachukua ile hela basi nikasema ngoja nianze kumtania. Akasema kazi gani? Akasema nataka kumtania tu, amesema tupinde upite na hiyo story yake. Nikasema hamna noma, nikapita nayo, nikapita nayo, nikapita nayo, nikimwangalia Hamisa naona yuko fresh, nikasema kitu cha kawaida. Kumbe anakunja, mimi sijui. Unajua na hiyo kitu. Unajua kumwangalia Hamisa nikutaka ni block. Nikasema kawaida tu, atakuja atafanyaje, atatoa ile block. Mpaka kesho.
Mpaka kesho. Lakini ulishawahi kufikiria kumuomba msamaha Hamisa Mobetto?
Ya juzi tu hapa hivi niliweka post ya kuomba msamaha, lakini sijapata majibu yoyote kwake. Nilimwomba sana msamaha kwa sababu unajua sisi sote binadamu, alafu tunatafuta. So nilifikiria sana kwamba naweza nikajikosesha riziki kwa kitu kidogo kwa hela ya siku moja, alafu kwa riziki ya ndefu.
For sure. For sure.
So nikaomba msamaha kwa sababu anaweza akapewa Hamisa akapata tangazo au show, alafu akaambiwa unataka kuingia na comedian gani?
Yeah.
Akawekewa labda Chatu na mtu fulani.
Akamkataa yule, akanikataa mimi, akamchagua mtu mwingine kwa sababu nini? Kulikomesha. Anaweza kama mtu mwingine ni mdogo tu, lakini Chatu sana anajua jeuri hivyo.
Sure.
Kwa hiyo nikafikiria hicho kitu, nikamwomba msamaha dada. Namuomba sana msamaha mpaka sasa hivi naomba msamaha. Lakini sijajua kama msamaha yangu anaipata, lakini nahisi anaipata. Sasa sijajua kwa nini bado amenikunjia. Naweza nikasema amenikunjia, sijajua why. Kwa sababu sijajua kama endi sana, kwa sababu sipendi kumtania, ndio maana naomba msamaha kwamba sitokuja kumtania tena.
Ebane, leo Juma Online TV tunamwombea msamaha mvimbaji mstaafu Chatu Mandota kwa dada yetu Hamisa Mobetto. Hizi ni changamoto na ni vitu vya kawaida sana. Kijana anatafuta riziki kwa njia zake ambazo yeye anahisi ni sahihi, na hakufanya hivyo kwa makusudi, japo ilikuwa ni vitu fulani. Kwa hiyo Juma Online TV tunachukua nafasi kabisa kumwombea msamaha mvimbaji mstaafu Chatu Mandota. Swali la tatu na la mwisho kupitia question answer ya Juma Online TV ambalo nataka kumuuliza mvimbaji mstaafu Chatu Mandota. E bana, uko vipi we na DULVANI na Jaymond?
Wakina nani?
DULVANI.
DULVANI ni mwanamuziki, mwanamitindo au ana matangazo ya maduka labda hivi, yani nini, simu za maduka au ni nani?
Bro, are you serious umjui DULVANI? Jaymond?
Sasa ndio ndio ni watu fulani
Comedian au ni comedian wakubwa hapa?
ambao wamechipukia kipindi hichi, si ndio?
Ah, kwako atakuwa chipukize.
Kwa sababu sio, unajua mpaka mtu anakuwa mvimbaji mstaafu maana ni kitambo unajua umeanza hivi vitu. Unajua sasa vitu vipya vinavyokuja, kwa sababu unaweza kusema hata angekuwepo nani, labda Kanumba angekuwepo, tunaanza kusema tuseme Kanumba, tuseme na kina Ngwea, kuna wasanii wengine asije kwa anawajua, unajua ya Bongo Movie mpaka mwambie kuna mtu fulani anaigiza hivi na hivi, ah okay ni fulani. Yeah, so kama ni makomedi ni wachipukizi, si ndio? Ambao wamechipukia kipindi hichi.
Ah, mimi sitaki kusema kwamba ni macomedian chipukizi ambao wamechipukia siku hizi. Mimi na pengine naweza nikawa nawajua kwa muda mrefu kidogo. Sijui wewe kwa upande wako yani.
Basi wapigane, wakaze sana, wakaze, wapambane, game gumu kwa sababu sasa hivi comedy wako wengi, so na wao kama wanakuja wanataka kufanya kama anavyofanya Chato au Clam au nani sijui labda Mkali au wengine, wapigane, wapambane sana, wakae kwenye line, wasichoke, unajua kwa sababu game ngumu kweli, na wafanye kitu kidogo, hata siku wakisema wapo sehemu hivi mtu anawaangalia hivi, wapende, wawe na ubunifu, wabadilike, unajua waweke challenge kwa wenzao hivyo. Hata akitaka kunichallenge mimi pia challenge, ingawa mimi si challengeki. Yeah,
Yes, cha ajabu kabisa ni mvimbaji mstaafu Chatu Mandota amesema kwamba hamjui DULVANI wala Jaymond. Bana, hii ni Juma Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na comment ili kupata updates zote za kijanja ambazo zinakuwa zina happen hapa town. Mimi naitwa Kendi Kalisa, that's my name. If you feel me, follow me. Digidiente Konki. Au unasemaje mzee?
yeah, follow Chatu Mandota on Insta. Nini tatizo bro?
Hamna tatizo bro.
Okay bro, twende tena. Follow Chatu Mandota on Instagram, YouTube Chatu Mandota, Facebook Chatu Mandota. Madogo sio kama siwajui, inawezekana nikawa siwajui kwa sababu nina mashabiki wengi sana, unajua. Yaani nina mashabiki mpaka wengine siwaelewi.
Kwa hiyo inawezekana nao ni mmoja wa mashabiki zako.
Sasa ulivyoniuliza, sio kila shabiki unajua unaweza kumjua. Diamond ana mashabiki wengi sana. Sasa sio kila shabiki anamjua. Shabiki mwingine anaweza kukutana Diamond nani? Hawezi kuuliza nani anajua yule ni shabiki yangu. Kwa hiyo tunaweza kama mashabiki ambao ni mashabiki ya comedian ndio wale ambao wanataka support namna gani vipi, unajua. Wakazi wapigane hivyo yani, unajua sio wote ndio tunatafuta ugali, yani kama hiyo. Mungu abariki.